Kitendo kilichofanywa na Tundu Antipas Lissu, bila shaka kwa wale ambao wamekuwa na maono makubwa, yani ni jambo ambalo halijakaa sawa, na kitendo chenyewe ni baada ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari, kwa sababu katika chama Chadema na chama cha CCM kila chama kimekuwa na ilani yake na kuna zile protocol ambazo ni lazima uweze kufata, yani katika kila jambo unalolizungumza, yani isiishie tu kwamba umeropoka. Na pointi kuu ama fakti kuu ni kuhusiana na swala zima la kuweza kuwa yeye kama yeye mgombea urais kwa tiketi ya chama Chadema, kwa sababu wanaochagua ni viongozi, lakini pia na baadhi ya wanachama ndani ya chama hicho kuweza kuangalia, je, ni yupi ama ni nani atakayekuwa mwakilishi wa chama kuweza kugombea urais kwa tiketi ya chama hicho. Lakini Lissu kama Lissu ameweza kuchukua maamuzi binafsi ya kujiongelea yeye kama yeye. Hii imeleta tafsiri ya kuvunja kabisa ile sehemu ya ilani ya chama Chadema, kwa sababu na imekuwa ni changamoto ambayo inaonekana kwamba Lissu anataka kuharibu chama cha Chadema, kwa sababu haikupaswa kuweza kuzungumza hadharani, lakini pia na waandishi wa habari kuweza kuaminisha kwa 100%, na hii inazidi kuleta mgongano ama utofauti baina tu ya Freeman Mbowe lakini pia na Tundu Antipas Lissu. Sasa bwana, mambo yameshaanza kumana wao kwa wao. Hii inazidi kuwapa nguvu sana chama cha CCM cha Mapinduzi, ambapo mpaka muda huu hatujasikia lakini pia hatujaona kwamba kumekuwa na migongano ndani ya chama, ambapo kwa sekta tu ya kuweza kumpinga ama kumng'oa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha CCM. Lakini kwa upande wa Chadema tumeshaanza kuona hilo mapema tu iwezekanavyo, hata asubuhi hakujafika, na kama unavyojua mwakani ndo mwaka wa uchaguzi wa 2025 kwa rais wetu wa awamu ya sita. Maanake sasa hapo panakuwa na mtafaruko ambao unazidi kuendelea baina ya chama Chadema. Sema tukutane kwenye comment za hapa na pale. Hii ni Hatuboi Media.